Amka, iwe ni siku nyingine ambayo Bwana utagusa maisha ya kila mmoja mmoja. Wako wapi wale malaika wenye damu katika mikono yao? Wako wapi wale malaika wenye upanga katika mikono yao? Wachukue nafasi zao kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Fungua masikio yetu ya mwili, fungua masikio yetu ya rohoni, macho ya mioyo yetu yapate kukuona, yakatiwe nuru. Ninaamuru nami naweka moto, ule moto wa Roho Mtakatifu katika kinywa cha mtumishi wako, anene kama moto. Achilia yale maji, achilia ile nguvu, achilia upako, achilia yale mafuta, maana wewe ni moto, maana wewe ni maji, kwa nguvu na uweza wa damu ya mwanakondoo, ukihuisha kila kitu kilichokufa kwa damu ya mwanakondoo. Nami ninaomba katika jina la Yesu Kristo, yeye aliye mtakatifu. Haleluya! Mshangilie Yehova wakati mtumishi wa Mungu Mchungaji Gideon anapokuja kwa ajili ya neno la uzima asubuhi ya leo. Baada ya neno hili tutakuwa na meza ya Bwana kwa dakika chache. Haleluya. Amen. Karibu.
Haleluya. Haleluya kanisa. Piga makofi na vigelegele kwa Jehova. Asante. Nami nichukue nafasi ya kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuifikia siku ya leo, na nichukue nafasi pia kuendelea kumshukuru Baba Askofu kwa kunipa nafasi hii ya asubuhi ili nihudumu neno la Mungu. Haleluya. Baba nasema asante. Jina langu linaitwa Gideon Mikaeli, mchungaji wa kanisa la Pentekoste Motomoto Mlogolo. Ya asubuhi ambayo Mungu ametukubali tuwe mbele zake. Nami niombe nikualike tuwe pamoja katika kulitafakari neno la Mungu. Naomba umsalimie jirani yako. Msalimie jirani yako. Haleluya. Kuwa na msimamo wa imani ya Kristo. Kuwa na msimamo wa imani ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Kuwa na msimamo wa imani ya Kristo. Lazima tuweze kuelewa tunakokwenda na tulivyoweza kuamua. Haleluya. Haleluya. Ndio ujumbe wa leo, kuwa na msimamo wa imani ya Kristo. Tunapozungumzia msimamo, msimamo imo ya aina nyingi, na imani zipo imani za aina nyingi. Kwa lazima tunapoendelea kumtumikia Mungu, lazima tujue msimamo uliouamua ni msimamo upi, na imani ulioiamua ni imani ipi. Haleluya. Watu wengi tumefika sehemu tumeshindwa kuelewa msimamo wetu tulioamua kusimama katika maisha yetu ya kimwili na kiroho. Haleluya. Naamini kwamba hapo ulipo, msimamo ulionao, uliouamua ni msimamo wa kusimama kwa kumtumikia Yesu Kristo au kumtumikia Mwokozi wetu ambaye ni Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Katika msimamo huo unahitaji usimame ili imani yako ionekane kwamba iko wapi. Watu tumefika sehemu tumeshindwa kuelewa katika maamuzi yetu ambayo tumeamua kumtumikia Mungu. Tumejikuta tunakuwa na misimamo tofauti tofauti. Tumo ndani ya Yesu Kristo, lakini tunajikuta tunakuwa na msimamo isiyoeleweka. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Lazima ujue msimamo ambao umeamua katika maisha yako, kama ni msimamo wa kusimama na imani ya Kristo, kama umeamua kuwa na msimamo wa kumtumikia Mungu wetu aliye mbinguni, lazima uwe katika nafasi hiyo. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe na msimamo huo mmoja tu.
Usiwe na msimamo mwingine. Tuangalia watu watatu ndani ya Biblia ambao wameweza kusimama katika msimamo wa kumtumikia Mungu. Haleluya. Na Mungu hakuweza kuwaacha. Mungu ameweza kuwa pamoja nao. Mungu ameweza kuwaongoza kwa kila kitu ambacho wamehitaji katika maisha yao. Mungu ameendelea kutenda na Mungu ameweza kuendelea kuwatetea. Maisha yetu ya Kikristo yanashindwa kueleweka kwa sababu msimamo wetu ni wa kubadilika badilika. Sio msimamo wa kusimama na kuonyesha kwamba Mungu ndiye nimeamua nimtumikie katika raha na katika nini? Shida. Andiko linalotuongoza Ezekieli. Tuone watu hawa ndani ya Biblia. Ezekieli sura ya 14. 14 14. Tusome, hawa ni watu ambao wameonyesha msimamo kweli mbele za Mungu. Sielewi kama na wewe utakuwa kama watu hawa. Soma uliyepaona Ezekieli 14 kwa 14.
Ezekiel 14:14.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu na Daniel na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
Yes. Ya. Ndio. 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 Ya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni. Asante kwa neema yako. Asante kwa asubuhi hii. Bwana, umetupa neema yako ya pekee ya kuifikia. Nasi tunahitaji Bwana ukatuhudumie. Nahitaji Bwana useme na wana wako. Itumie kama chombo chako. Mimi siwezi pasipo wewe. Roho Mtakatifu aonekane, afungue masikio ya watumishi wako ili walisikie neno lako na wajue kile ambacho ulichokusudia kwa ajili ya maisha yao. Nami najua utaendelea kutenda ni mapenzi yako. Tuseme amen. Haleluya. Maandiko yameeleza, Ezekieli ameeleza habari za watu hawa watatu. Nabii Ezekieli. Hawa ni watu ambao wameweza kusimama nyakati zao, wakati wao walioendelea kuishi, walimwamini Mungu, waliendelea kuonyesha msimamo wao na Mungu katika maisha yao. Katika shida, katika raha, walisimama wakaonyesha imani ya Mungu kwamba Mungu anaweza kila kitu katika maisha yao. Hawakuweza kuteteleka katika yale yote yaliyoweza kutokea wakati wa dunia, wakati walivyoendelea kuishi, mambo ambayo yaliendelea kutokea katika ulimwengu. Walitulia wakaendelea kumwona Mungu. Nami nataka nikuonyeshe mmoja baada ya mwingine msimamo wao waliokuwa nao. Kila mmoja alisimama kwa msimamo kwa wakati wake. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie kwamba huu ni wakati wako wewe. Unahitaji kuonyesha msimamo wako mbele za nani? Za Mungu. Tuone mtu wa kwanza. Biblia imeeleza Nuhu. Tuone msimamo ambao ameweza kuwa nao. Tuone Nuhu amekuwa na msimamo gani? Fungua Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 8. Nuhu ameweza kuwa na msimamo mbele za Mungu. Tuone ni msimamo wa namna gani? Msimamo ambao ameweza kuwa nao katika sura hii ni kutoa kuwaza moyoni mwake maovu. Tuone maandiko yanasema. Lazima uwe na msimamo mbele za Mungu. Ndugu zangu, kumtumikia Mungu. Mwanzo sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 8. Tuone msimamo ambao ameweza kuwa nao.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfuatilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagaili ya kwamba nimewafanya.
Ndio.
8.
Ya.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa nani? Dunia wakati wake watu wameweza kuishi. Wakati wa Nuhu watu wameweza kuishi. Lakini kadiri walivyoendelea kuishi, walifika sehemu wakashindwa kumwelewa Mungu. Maisha yakawa mazuri. Wakaishi katika raha katika maisha yao. Wakasahau kama Mungu yupo. Wakaendelea kuishi katika maisha ya kumchukiza Mungu. Moyoni mwao hakuweza kumwazia Mungu. Moyoni mwao waliweza kuwaza maovu tu. Hawakuelewa kwamba yupo Mungu aliyewaumba. Hawakuelewa kwamba yupo Mungu anayestahili kuinuliwa. Hawakuelewa kwamba yupo Mungu ambaye tunahitaji tusimame tumtumikie. Lakini yupo mtu mmoja anayeitwa Nuhu alipata neema hiyo. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Huyu alisimama akamjua Mungu. Moyoni mwake hakuweza kuwaza maovu. Aliwaza juu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Sijui kwamba wewe nawe moyoni mwako unawaza nini? Kwa sababu huu ni wakati wako ambao unahitaji utambue kwamba msimamo ulio nao katika dunia hii, katika ulimwengu huu tunaoendelea kuishi, tunaishi na watu wa aina mbalimbali. Wapo ambao hawamjui Mungu, wapo ambao wanamjua Mungu. Yawezekana na wewe unamjua Mungu, lakini katika msimamo ulio nao, katika moyo wako unaendelea kuwaza nini? Je, unawaza yale maamuzi ambayo umeamua kwa kumtumikia Mungu, au unawaza nini? Nuhu akapata kibali machoni mbele za nani? Za Mungu. Ni neema, nataka nikueleze ni neema. Ukipata neema ya kuingia mbele za Mungu, ukipata neema ya kumwamini huyu Yesu, unahitaji uwe na msimamo. Haleluya! Haleluya! Unahitaji uwe na nini? Na msimamo ambao umefika sehemu kuamua kwamba maisha yangu ninahitaji nimtumainie Mungu, kuamua maisha yangu ninahitaji nitembee na Mungu, kuamua kwamba maisha yangu ninahitaji niendelee kumtukuza huyu Mungu. Mungu ukisimama katika msimamo huo wa kuonyesha imani yake kwamba Mungu anaweza, kwamba Mungu anaweza kuniongoza, kwamba Mungu anaweza kufanya kitu katika maisha yangu, utamuona. Haleluya. Utamuona kwa kila kitu utakachohitaji. Sema amen. Ndugu zangu, watumishi wa Bwana, ipo shida kubwa katika nyakati hizi. Elewa, wakati tulionao huu ni wakati wa mwisho. Tunaishi na watu ambao hawamjui Mungu, lakini wanahitaji kumjua Mungu kupitia wewe. Wanahitaji kumjua Mungu kupitia dada wewe. Wanahitaji kumjua Mungu kupitia baba wewe. Wanahitaji kumjua Mungu kupitia wewe mama. Unahitaji kuonyesha msimamo katika imani ambayo umekubali kumtumikia huyu Mungu. Sio leo uko huku, kesho uko huku. Msimamo wako hautaweleka. Na Mungu atashindwa namna ya kukusaidia. Na Mungu atashindwa namna ya kuendelea kuonyesha upendo kwako. Kwa sababu maandiko yanasema usiwatumikie mabwana wangapi? Utafika njiani utashindwa. Na utafika sehemu utashindwa kuelewa ni nani anayenisaidia katika maisha yangu. Kwa sababu leo uko hapa, kesho uko hapa, hutajua kwamba huyu aliyefanya hivi ni nani. Kwa sababu unachanganya msimamo wako wa imani.
Acha kuchanganya. Sema acha kuchanganya. Acha kuchanganya. Umepata neema katika ulimwengu huu, umepata neema kati ya watu ambao hawajamjua Mungu. Wewe umepata neema, umo ndani ya wokovu. Simama na wokovu ambao umekubali kuutumikia. Haleluya. Haleluya. Tumeona ni mtu wa kwanza huyu. Kaokolewa. Tena kaokolewa na familia yake. Sielewi kama wewe familia yako itapata neema kupitia wewe. Sielewi. Sielewi ndugu yako kama ataokolewa kupitia wewe. Sielewi. Sababu ipo familia nyingine, zipo familia zingine hazimjui Mungu kabisa, lakini wewe kati ya familia hizo yawezekana wewe ndio umeokoka. Kumbe kupitia wewe Mungu anahitaji ajitukuze kupitia wewe. Haleluya. Mungu anahitaji ajitukuze kupitia wewe, kama utaonyesha msimamo wa imani ambayo umeamua kusimama nayo. Haleluya. Zipo familia zingine zinaishi kwa kutumia nguvu za giza. Kati ya hizo wewe umemjua Mungu. Onyesha msimamo wako. Kama ni dada, kama ni mama, onyesha msimamo wako wa imani ambao umekubali kuifuata. Simama na hiyo, Mungu utamuona. Mungu atakutetea. Mungu atakupigania. Hata kama vita inaweza ikainuka juu ya ndoa yako, hata kama vita itainuka juu ya familia yako, yupo Mungu ambaye atasimama na wewe. Yupo Mungu ambaye ataendelea kuonekana. Yale yote ambayo yalikuwa yainuka juu yako atanyamaza, kwa sababu yeye anaendelea kuangalia msimamo ulionao kwake. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Anaangalia msimamo ulionao. Yeye Mungu anajua. Ndio maana amekutanguliza katika familia yako. Ndio maana amekutanguliza katika ukoo wako. Yeye Mungu anakujua. Kwa unachohitaji, unahitaji uonyeshe msimamo. Ndugu zangu, tunahangaika katika maisha yetu ya wokovu ni kwa sababu hatuhitaji kuonyesha msimamo. Hawa wenzetu, Nuhu alionyesha msimamo. Hata kama watu walijichanganya, mawazo yao yakawa ni kuwazia maovu, kutenda dhambi, Mungu akachukia. Nami nataka nikueleze asubuhi ya leo, moyoni mwako unahitaji kuendelea kuwaza yaliyo mema mbele za Bwana. Haleluya! Usiwaze tena moyoni mwako maovu, sababu umeyakataa, kwa sababu umeyakimbia. Umesema sihitaji kuendelea kufanya haya, sihitaji moyoni mwangu niendelee kuwaza yaliyo maovu ya kumchukiza Mungu, ninahitaji kuendelea kuwaza ya kuendelea kumwinua Mungu. Haleluya! Simama na msimamo huu, utamuona Mungu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Zipo shida zingine tunazipata kwa sababu ya msimamo tulionao. Matatizo mengine tunayapata kwa sababu ya msimamo, tunachanganya. Yaani inashindikana kwamba ni nani akusaidie kwa sababu ya msimamo ulionao. Lakini laiti kama utaonyesha kwamba mimi msimamo wangu wa imani yangu ni Bwana, na Mungu atakutetea. Haleluya. Lakini mtu wa pili Danieli. Tuangalie Danieli amekuwa na msimamo upi? Tumeona mtu wa kwanza moyoni mwake hakuwaza maovu, ndio msimamo aliokuwa nao. Aliwazia mema mbele za Mungu siku zote. Tuone mtu wa pili Danieli, naye moyoni mwake maamuzi yake ni yapi mbele za Mungu? Msimamo wake mbele za Mungu ni upi? Tuangalie Danieli sura ile ya kwanza. Danieli sura ya kwanza. Maandiko yanasema nini? Sura ya kwanza mstari ule wa 8 na utasoma na 11 hadi 16.
Danieli sura ya kwanza mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa.
Ndio. Ya. Ya.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Ya.
11.
Ndio.
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matoashi amemweka juu ya Daniel na Hanania na Mishael na Azaria.
Ndio. Ndio. Ndio.
12.
Ya.
Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe.
Ya. Ya. Ya.
13.
Ya.
Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niseme tumeona mtu wa pili, msimamo ambao amekuwa nao moyoni mwake mbele za Bwana ni kutokujitia unajisi kwa chakula kilichokuwa kimewekwa kwa mfalme. Kila waliokuwa wamepata nafasi ya kwenda kutumika pale kwa mfalme, kulikuwa na chakula ambacho kilikuwa ni kizuri, ambacho hata wewe leo ukiambiwa sidhani kama unaweza ukawa na roho hiyo. Ulimwengu wa leo kulikuwa na chakula kizuri, nyama, wali, nini. Sielewi kama wewe kwenye familia yako labda mnakula chakula ambacho sio kizuri, upate neema ya kuingia kwenye nyumba ambayo kila siku kama ni chai ni chai ya maziwa, kama ni chakula ni wali na nyama, kama ni ugali. Sielewi kama unaweza ukakataa. Sielewi. Sielewi. Ulimwengu wa leo, kama huwezi kutambua na kama Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe, na kama huwezi kumruhusu Mungu akafanya kazi ndani mwako, sielewi. Danieli akaweka maamuzi moyoni mwake na Roho wa Mungu akamuongoza. Kile chakula kilikuwa cha kubadili imani, uendelee kuwa na hali ile ambayo mfalme alihitaji, alinuia. Kuna vyakula vingine vinanuiwa kama ni miungu, unaenda kuvishiriki, kumbe na wewe unaunganishwa kwenye ile miungu. Na kama huna Roho Mtakatifu wa kukusaidia, na wewe utajikuta kile chakula unakitumia, kumbe kinakuondoa katika msimamo ulionao, kinakubadilisha imani ulionayo ili uungane na ile imani iliyoko pale. Na kama huna Mungu ndani mwako akukufunulia, utaungana. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa Danieli akawa na msimamo wa kutojitia unajisi kwa chakula pale. Akasema sisi tunaye huyu Mungu, tutatumia mtama. Hebu kwa akili za haraka haraka, hata wewe unaweza kufikiriaje? Mtama mara nyingi tunawapa kuku, njiwa, nini. Kwa wale ambao Mungu ameendelea kuwapa kipato, mtama ni chakula cha nini? Kuku wananunua mtama, njiwa, nini. Lakini fikiria Danieli alikokwenda. Na hiyo alikwenda kwa sababu alijua kwamba Mungu aliyemfunulia lazima ataendelea kuonekana, wala maisha yao hayawezi kutetereka, wala miili yao haiwezi kuhangaika. Ndio maana akasema, mtoaji msimamizi aliyekuwa anasimamia akamwambia, tupe ili uweze kuamini. Kwa sababu alifika sehemu yule msimamizi mwenyewe akatetemeka, akasema kama mfalme atasikiliza kwamba mnatumia chakula hiki, mimi nitauawa. Ninaomba. Akasema hapana, tupe siku 10 tu. Haleluya, haleluya, tupe siku 10 tu.
Ndani ya siku 10 hizi utaona imani iliyopo katika maisha yetu. Utaona Mungu jinsi atakavyojitukuza. Utaona jinsi ambavyo tutakavyokuwa. Kama miili yetu itakonda utaona. Kama miili yetu itakuwaje utaona. Lakini sisi tunamwamini huyu Mungu aliye hai, aliyekufa akafufuka. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Ana uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Ana uwezo wa kusimama, ana uwezo wa kututetea, anaweza kutatua mitego ambayo inaweza ikaingia katika maisha yetu. Anaweza kufungua. Haleluya. Zilipofika, yule msimamizi akawaona wale watu. Maandiko yanasema tena walionekana wamenenepa kuliko hata wale waliokuwa wanakula nini? Nyama, maziwa, sijui nini na kadhalika. Kila chakula kilichokuwa kimeandaliwa pale kizuri cha watu ambao walikuwa wakiingia kwenye ofisi ile wanatumika wale chakula kizuri, wasihangaike maisha yao, wasiwaze vitu vingine. Wao wakaishi kwa kutumia mtama, maisha yao yakawa tofauti hata ya wale ambao wanaendelea kula chakula kizuri. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Nami nataka nikwambie kwamba neema ulio nayo umepewa siku nyingi. Sikiliza, watu hawa walitoa siku 10 tu, kwamba siku hizi 10 tu utaona msimamo wetu ulivyo. Sijui kwamba wewe msimamo ulionao mbele za Mungu umetoa siku ngapi ili Mungu aone kilichomo ndani ya moyo wako. Sielewi. Sielewi. Wao wakatoa siku ngapi? 10 tu, kwamba utaona. Sasa sijui wewe shetani umemwambia unatoa siku ngapi? Eti hebu niambie umetoa siku ngapi? Umemwahidi shetani kwamba sasa shetani utaona huyu Mungu ambaye ameniokoa nami utaona maisha yangu atakavyokuwa. Sielewi. Umetoa siku ngapi? No? Haleluya. Umetoa siku ngapi? Ili aone kwamba maisha aliyokuwa amekutesa, maisha aliyokuwa amekusumbua, ukaona hapana, bora niingie mbele za Mungu. Sielewi kwamba umemwahidi siku ngapi. Ni swali kwako. Lakini tunayo safari, bado hatujafika. Ninakuhitaji mpendwa, uelewe msimamo wa imani yako. Haleluya, haleluya. Safari tulionayo bado ni ndefu, hatujafika. Msimamo wako mtangazie shetani, mwambie shetani huwezi. Niko mbele za Mungu, ninamtumikia Mungu wetu aliye hai. Huwezi kufanya kitu chochote. Sema huwezi kufanya kitu chochote. Sema huwezi kufanya kitu chochote. Sasa ukimtangazia lazima uonyeshe huo msimamo. Haleluya. Usitangaze kwa mdomo. Lazima usimamie maamuzi yako. Usiposimamia atakutesa. Usiposimamia atakusumbua. Nami Mungu leo amenituma nikuhabarishe kwamba shida unazoendelea kuzipata, msimamo wako hautaki kuonekana mbele za Mungu, wala hutaki kumwonyesha shetani kwamba uliyemwamini ana uwezo na mamlaka yote katika dunia hii na hata mbinguni. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Hakujitia unajisi kwa chakula. Leo akina dada anakosa mafuta tu ya kujipaka, anajitia unajisi kwa shilingi 500. Kina dada mpo? Shilingi 500 unajitia unajisi 500 kwa ajili ya mafuta. Onyesha msimamo kwamba Mungu uliye naye hashindwi kukupa hiyo 500. Mungu uliye naye hashindwi kukupa kile unachokiwaza moyoni mwako. Usijitie unajisi. Usirudi kwenye maovu. Usiendelee kumchukiza Mungu. Unapoendelea kuwaza moyoni mwako hayo, maana yake unaendelea kumchukiza nani? Mungu. Usijitie unajisi. Mungu ni mwaminifu. Simama na Mungu, utamuona maishani mwako.
Haleluya. Lakini mtu wa tatu naomba tuone Nuhu, naye sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8. Tuone msimamo aliokuwa nao Nuhu. Soma sura ya kwanza. Ayubu narudi tena kwa Nuhu. Ayubu ya sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8. Naye tuone msimamo ambao amekuwa nao. Yapo mambo kadhaa ambayo tutayaona ambayo amekuwa nayo Ayubu. Kumtumikia Mungu sio lele mama, ndugu zangu. Kunahitajika kujitoa kweli, sio kuingia na kutoka. Kunahitaji ujue maamuzi ulionayo moyoni mwako yanahitaji yaongozwe na nani. Soma sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Ya.
Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ndio.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ya. Ya. Ya.
Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu.
Ndio.
Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana.
Ya. Ya.
Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake.
Ya.
Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Ya. Ya.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Ya. Ya.
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Ishia tu hapo.
Amen.
Ishia hapo, utaendelea kwa wakati mwingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu tunapomzungumzia mtu huyu Ayubu. Maandiko yamempa sifa. Haleluya. Haleluya. Maandiko yameeleza wazi kwamba katika nchi ya Usi ni mtu ambaye aliishi katika nchi, na ni mtu ambaye maandiko yameweza kuzungumza kwamba aliishi namna gani. Ni mtu ambaye alionekana katika nchi hiyo ana mali. Ni mtu ambaye alionekana katika nchi hiyo Mungu amembariki. Ni nchi ambayo alionekana Mungu amemjalia kwa namna zote. Lakini msimamo aliyokuwa nao, sikiliza, maandiko yamesema kitu cha kwanza, mkamilifu. Haleluya, haleluya. Kitu cha kwanza katika msimamo wake wa kumtumikia Mungu alionyesha uaminifu. Katika swala la uaminifu lina mambo mengi. Alisimama na Mungu, alimjua Mungu. Hakuweza kufikiria jambo lolote kinyume na Mungu. Hakufikiria wazo lolote kinyume na Mungu. Alisimama na Mungu, akawa mkamilifu, hakutenda dhambi. Sio kama wewe leo Ukiwa nyumbani kwako unasema, kwani mchungaji ananiona? Kwani kiongozi ananiona? Unahitaji uonyeshe uaminifu katika maisha yako ya wokovu. Haleluya. Haleluya. Unahitaji uonyeshe uaminifu. Kitu chochote utakachokifanya, mchungaji hatakuona, lakini Mungu aliye hai anakuona. Uende wapi ili ujiepushe na uso wa Bwana? Eti utakimbia uso wa mchungaji, utakimbia uso wa kiongozi, lakini uso wa Bwana unakuona kila mahali. Uwe mwaminifu katika mali zako, katika maisha yako, kwa kila jambo unalolifanya uwe mwaminifu. Katika mawazo yako, katika kufikiria kwako uwe mwaminifu. Lakini jambo la pili, uelekevu. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, amekuwa na msimamo katika maisha yake, amekuwa ni mtu mwelekevu. Hebu niseme neno uelekevu, unaweza ukalielewaje wewe? Manake mwelekevu ni mtu ambaye yuko tayari kuelekezwa kwa kila jambo. Yuko tayari kwa kuambiwa kwamba hilo liko hivi, usifanye na naacha kufanya. Lakini leo unaambiwa usifanye hivi, wewe unafanya yale yale unayokata. Wewe ni mwelekevu kweli? Haleluya. Haleluya. Tunahitaji kuonyesha uaminifu. Tunahitaji kuonyesha uelekevu katika msimamo wetu wa imani tuliyoiamini ya Kristo. Uwe mtu unayeelekezwa, uwe mtu unayeambiwa, uwe mtu unayelisikia neno la Mungu likizungumzwa juu ya imani ambayo umeikubali, uelekee katika neno lake. Usiwe mtu ambaye ni mtu unasikiliza hapa, ukiondoka unaendelea na mambo mengine. No. Mungu atakuacha. Utasababisha yale ambayo angetimia kwako yaendelee kusogea mbele. Lakini maandiko pia yanaendelea kusema kwamba ni mtu ambaye aliendelea kumcha Bwana siku. Haleluya. Haleluya. Ni mtu ambaye alijua kwamba maisha yangu yanatawaliwa na Mungu aliye hai. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Maisha yake alimtangaza Mungu aliye hai. Kila kona alikopita alionyesha kwamba Mungu anaweza. Katika maisha yake hata watoto, sikiliza, maandiko yanaeleza kwamba alivyokuwa anaendelea kuishi, alitambua hata watoto wake huko wanakokwenda yawezekana wametenda nini? Dhambi. Alikuwa anatoa nini? Sadaka kwa ajili ya watoto. Sijui kama wewe unafanya hivyo. Kama Mungu hayumo ndani mwako, utaona kama vile unapoteza uchumi. Kama una watoto watano, maana yake unahitaji wape 1000, 1000, 1000. Ukitoa labda na wewe tena 1000, zinakuwa 6,000. Hivi leo nitoe 6,000 zote? Hapana. Siwezi nikatoa 6,000 zote. Nitakulaje baadaye? Ayubu hakuwaza hivyo. Haleluya. Ndio namna ya kumcha nani? Mungu. Umuonyeshe Mungu kwamba kile ulicho nacho wewe, yeye ndiye amefanyaje? Amekujalia. Lazima uendelee kumtangaza. Sio unafikiria mengine. Lazima uonyeshe kumcha Mungu. Haleluya. Haleluya kanisa. Haya ni mambo ambayo yanaleta shida katika maisha yetu ya wokovu. Ndugu zangu, siku ya leo Mungu anahitaji uchunguze msimamo wa imani yako. Yale mengine yanayoweza kukupata katika maisha yako, yawezekana katika msimamo wa kumtumikia huyu Mungu aliye hai unachanganya. Yawezekana biashara yako inaleta shida kwa sababu unaichanganya.
Yawezekana katika masomo yako yanaleta shida kwa sababu unachanganya. Hutaki kuonyesha msimamo kwamba Mungu aliye hai atanitetea kwa kila namna. Unahitaji umuonyeshe kwamba Mungu anaweza. Haleluya. Unahitaji kumcha Mungu siku zote za maisha yako. Unahitaji kutangaza ukuu wa Mungu katika maisha yako. Unahitaji kutangaza, haijalishi kwamba uko namna gani, yeye Mungu ni mwaminifu. Sikiliza, nimalizie kwa kukupa mfano huu. Hiki ninachokwambia kimenipata majuzi majuzi tu tulipokuja hapa Morogoro. Tumepata uwanja wa kujenga kanisa. Tukaanza prosesi za kujenga. Siku ambayo tulikuwa tunapaua, na mimi mwenyewe ndio fundi, tukatengeneza kenchi, tukamaliza, tukapandisha kenchi juu, zikaisha, nikanyosha papi, zikaisha, nikawaambia leteni bati tuanze. Nikapiga pande moja nikamaliza, nikarudi tena upande wa pili nikamaliza. Sikiliza nikwambie, lazima uoshe msimamo wa imani yako. Haleluya, haleluya. Ile nimemaliza, sijaweka, imebaki ni kuweka mfuniko. Nikawa chakula tayari kikawa kimeandaliwa, wakaniambia baba, hebu shuka kwanza bwana, usiendelee, hebu njoo kwanza tunani hapa. Nikasema asante. Nikashuka, tukala kile chakula tukamaliza. Tulipomaliza tukawa tunaongea tu pale tumetulia. Ghafla ukaja upepo. Upepo ukaja ukavuma, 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 ili uingie kwenye mlango wa kuingilia waumini, ukazimika. Kumbe ule upepo ulizimika ukazunguka. Nataka nikwambie, lazima utikiswe na wewe. Lazima ufanyeje? Utikiswe ili ionekane, je, msimamo kweli ulioamua kumtumikia Mungu ni wenyewe kweli ndani ya moyo wako, au unajifanyisha fanyisha tu? Sikiliza, ule upepo ukapiga. Yaani tumekaa ndani hivi, kijana mmoja ulipokuwa unakuja akawa anasema, baba, upepo huo huo. Nikamwambia acha uje, na sisi tupo. Acha tu upige, na sisi tupo. Sikusema kitu chochote, katulia tu. Bwana, ule upepo ukapiga chwa, ulivyozunguka hivi, yani paa lote la barabarani lote unaloliona hivi lote, yani likashuka, yani zimepigwa misumari huku na hapa katikati imebaki kufunga kule juu. Fundi yeye anajua huyo. Ile paa, yani bati zote ziliteremka mzima mzima hivi mpaka chini likashuka chwa. Hakuna ubao uliokatika, hakuna bati lililochanika, yani vile vile ambavyo ilikuwa imepigwa, yani likashuka, yani kama vile kuna mtu tu anateremsha hivi, likakaa. Nikamwambia vijana mmeona? Nikamwambia vijana mmeona? Mmeona Mungu anachotaka kuwatambulisha kilichoko hapa. Muelewe kwamba hapa kuna mtawala. Kwa tumeingia hapa, tunahitaji tayari Mungu ametutambulisha. Manake kwa namna nyingine wametukaribisha kwamba tupo wazee wa mji. Sasa tunataka tuonyeshe mzee wa mji. Haleluya! Haleluya! Nikawaambia katika jioni hii lazima hii paa itapanda juu, na lazima misumari itapigwa, na lazima ikamilike. Na sisi mawazo wetu Jumapili tuabudu. Zile bati tukachukua nyundo ta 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 ta, na vijana wamechemka kweli. Ta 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 ta, tukatoa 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 haraka. Nikawaambia lazima leo leo kieleweke. Sema kieleweke. Lazima na wewe katika msimamo wako muonyeshe Mungu, mtangazie shetani kwamba yupo Mungu ambaye anaweza, yupo Mungu ambaye anasimama hata kama linaweza likainuka jaribu la namna gani, yupo anatenda.
Sikiliza nikwambie, kama sikujua Mungu aliyomo ndani mwangu, siku hiyo kama fundi nisingepanda juu. Ningesema jamani, naondoka, tuache tu tuondoke. Kwa sababu tangu nimepiga nyumba huko kwetu, nimekwenda vijiji na vijiji, ilikuwa haijatokea hata siku moja. Nimepiga nyumba kubwa tu vijiji mbalimbali, lakini sijasikia kwamba nimetoka ile nyumba uliyoipiga imefanyaje, imenzuliwa. Lakini nimeliona Morogoro, na mimi nikasema sawa, umemkuta. Haleluya! Mungu aliyomo ndani mwangu, lazima nisimame, lazima tutangaze Injili, lazima tumuonyeshe Mungu kwamba anaweza na tuko na Mungu. Piga makofi na vigelegele. Mungu aliye hai, Mungu aliye juu, Yesu aliyekufa na akafufuka. Lazima tumuonyeshe kwamba maishani mwetu ana uwezo gani. Siku hiyo hiyo zile bati, lile paa likapanda, nikapiga misumari na nikasema sasa siweki mfuniko ili wajue kwamba huyu Mungu anafunika. Haya, tuondoke. Watu huwa wanajijua kwamba usipoweka mfuniko upepo ukiingia unaweza. Na mimi nikasema sasa, si walikuwa wanajitangaza kwamba wao wanauweza, sasa siweki mfuniko, tuondoke, nitaweka kesho, tuone mkuu ni nani. Nami nakutangazia kwamba yupo Mungu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Piga makofi na vigelegele. Ukisimama na huyo, ukionyesha msimamo katika huyo, ataweza kutenda yaliyo makuu. Mpaka leo tunaabudu, mpaka leo tunamtukuza Mungu, mpaka leo malengo yetu tulikuwa tumesema ifike Jumapili tuko kwetu, na yalitimilika. Jumapili ilifika tukaabudu kwetu. Haleluya! Hivyo ndivyo ambavyo unahitaji umuonyeshe Mungu mpaka leo. Mzee mmoja akatangaza akasema, hawa wanaolala wanaombaomba, hawa ndio wanawanga. Hawa ndio wanawanga. Nikasema umeipata.